Glory mwanangu, katika maisha tunayoishi hapa duniani, hazina kubwa rasilimali watu. Rasilimali watu ni kila kitu. Hiyo itakuja kwa upendo wa Kristo ukiwa ndani yako. Uwapende wakubwa kwa wadogo. Unapokwenda utakutana na wazazi kama sisi unaotuacha leo. Sasa nikwambie kitu kimoja, wale ni wazazi wako. Mimi najivunia kwamba nimepata mtoto wa tatu katika familia ya Mr. and Mrs. Alexander Manyerere. Tumempata Isaac, mtoto wetu wa tatu kwa watoto wa kiume. Na kule wanajivunia wamepata binti wanne, watano, binti watatu kwao, wanne kwao kule. Sasa mimi ninachokwambia, wazazi wa Isaac ni wazazi wako, wazazi wako ni wazazi wa Isaac, lakini pendo la Kristo liwaungamanishe ili wazazi hao wote wawe wazazi wenu wote. Mwapende katika roho na kweli. Maishani mwenu muliishi neno, na neno litawafanyia mambo makuu, kwa sababu kila kitu tunachokiona kilifanyika kwa neno. Shika neno, tembea na neno, ishi neno maishani mwako. Usimwache Mungu. Mwanamke ni mlinzi wa mume wake. Linda mume wako, sio kwa bunduki, kwa maombi, kukesha na kuomba. Wewe ulipompata yuko anayesema kwa nini yule kampata? Sasa ili hiyo kiu isiwepo kule, batilisha kwa jina la Yesu, awe wako milele yote. Amina.